Mama nyabo.
Hi, banange. Sorry for interrupting you, my husband. You don't have to do it in secret. You can bring her home and I will accept her. Webale nnyo. Ukisama, ah, mume wangu Nasibu, mbona wanivunja roho? Haya, naomba nijiunge nanyi. Lucky man! Haya, okay. Jonte!
Sorry.
I am on my way.
Sorry.
Ready the baby oil. I want you to turn me inside out.
Sorry, baby, baby.
That is what I'm going to make with Jonte.
Ah, acha hizo.
Ewo! I knew it! Chidima! Ha! Blood go pour. Come now! Come! Come now! You dey craze.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, niko hapa na kijana ambaye amekumbatia mti kumbukumbu. Ningetaka atueleze hasa kiini mwafaka kimefanya akumbatie huu mti. Nini hasa kimefanya ukumbatie huu mti?
Mi nimeamua kukumbatia huu mti juu ya three main reasons. And I'll be here for the next 100 hours. I started 3 hours ago and I'm still pushing. So the main reason is
Huyu ni mkora. Anataka kushika miti ndio trend. Achagiwe pesa. Unaweza shikaje mti na uko na mti? Wewe kijana ni mkora, tafuta kazi ufanye.
Wewe mtazamaji, kumekuwa na hitilafu za mitambo. Kata, kata, kata hiyo.
Yesu! Was it this way, right?
Eh, odi hapa. Umepika nini? Akoth ako wapi?
Ako kina Magdalene huko. Na mam, kwani nini umejaza vumbi kwa mguu? Umetembea?
Ah, hapana. Nilipanda gari, vumbi imejaa huko nje.
Vumbi imejaa nje?
Wanaume wanaona vumbi town.
Wanaume wa gani?
Town imejaa. Hata karibu nitoke mbio, nimedhani ni maandamano.
Kwani nini inaendelea?
Otis, town imewaka moto. Kuna kijana ametoka Amerika, ni wa hizo vitu yako hiyo ya Netflix. Nani? Anaitwa Sospeter.
Ha? Ati nani?
Sospeter. Amefanya town imejaa, hata watu wamefunga biashara.
Ati Sospeter, ni IShowSpeed, man.
Eh, hiyo nini Sospeter hiyo? Eh? Sijawahi cheka vile nimecheka leo tu. Nimecheka. Nimecheka mpaka mama mwingine tu ndiye amekuja amenisaidia.
Kucheka? Mbona?
Otis, sijawahi ona wanaume wanalia.
Ati wanalia?
Otis, wanaume wamelia. Wanalia. Mimi nashangaa nini mbaya? Hata wasichana waliogopa wakatoroka. Sasa mimi nakaa hapo nashangaa nini mbaya? Otis, wanaume wanasukumana wakilia na jina ya Sospeter. Hata nimedhani, nikadhani anaponya watu. Sasa ikabidi nauliza, ato, hii Sospeter ni nani? Ama ni pesa ya kampeni imeingia? Eh? Kama ni pesa ya kampeni, nikule hiyo 300. Kura yangu bado haoni.
Mama, IShowSpeed is actually a great athlete, by the way. Akona talent ya versatility, si ma-Gen Z ndio tunamtambua.
Gen Z gani? Otis, huko nimeona mpaka wanaume wa 40 years. Wanaume wa miaka 40 wanalia, wanalia. Nimecheka. Kuna mwanaume amepiga watoto wake teke akasukuma bibi yake huko.
Ai.
Sababu ameona Sospeter.
Mam, si nawatch hiyo stream hata sijaona kitu kama hiyo.
Sasa wewe ulikuwepo. Sasa mimi nimekuwa huko. Wachana na hii juu juu unaona kwa video hii. Mimi nimekuwa hapo katikati ya watu.
Okay.
Otis, wacha nikwambie, wanaume wamehang mpaka kwa exhaust ya gari. Exhaust inachoma hao na hawawachi. Sababu wameona Sospeter. Town imenuka nyama choma. Town imenuka nyama choma. Eh? Awuoro. Kumbe mtoto mdogo anaweza fanya hiyo. Amerika beubedi.
Mam, by the way, gava ikisupport nini? Kenyan youths na art. Kenya inaweza kuwa mbele vibaya juu Kenya ndio inakuanga number one hadi kwa internet.
Hata kama ni kupenda bundles yawa. Wanaume wanalia hivyo. Kuna mwingine hata ameanguka kwa red carpet.
Hey!
Hiyo nini? Sospeter ilikuwa inafanya vitu ya model. Au guard body ya Sospeter. Wakasukuma yeye akaanguka. Mguu imeangalia juu. Mapua inatoa makamasi akilia tu. Analia tu na jina ya Mungu. Mungu saidia Sospeter, wachane na mimi. Saidia tu Sospeter. Akabebwa akawekwa kwa ambulance. Wanaume wanabweka kama Sangulo. Sangulo Mutina, Bosco.
Mam, hizo zote zimehappen huko.
Otis, wanaume wanaongezwa mpaka maji. Amelia mpaka mapema. Wanaume wamepangwa kwa ambulance kama samaki. Unaweza dhani ambulance ni Kawere. Nasikia Ruto ndiye alituma hizo ambulance isaidie wanaume. Yeye mwenyewe aliona vumbi ni mbaya.
Wow.
Unasikia town dumburu.
Mam, hizo vitu zote uliona wapi?
Mpaka hii kijana ya mzee Aidha. Nimestuka kuona yeye town. Analia mpaka ofinyo imejaa tu kwa ndevu. Na vile kifua yake imejaa kama mtungi ya gas. Uzuri hizi handkerchief za 10 zilikuwa karibu, ilisaidia yeye.
Kijana ya Aidha yupi boy?
Eh, hiyo boy hiyo. Na vile anasumbua sisi kwa kijiji na panga usiku. Usiku hatulali, haoni kitu mpya. Amelilia hiyo Sospeter mpaka nguvu ya kushika panga hata Leo nadhani hana. Thank you Jesus. Tuko safe. God is good.
Eh, mam, nyie mwezi elewa stories za streaming wallahi.
Hebu lete mimi hiyo nduma iko hapo kwa fridge nikunywe na chai. Nimekula vumbi huko Luthuli. Eh? Kila saa usiku mani chat chat chat. Habari yako? Ametukimbiza. Tumekimbia ya nyathino cha jua.
Eh, zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Mali imefika, zimenishika, zimenishika yo. Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo.
Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa.
Hi, excuse.
Yeah.
Sasa?
Poa poa.
I'm Tina, unaitwa?
Aura.
Oh, Aura, can I get your number?
Yes, weke niko flash.
Oh, okay. Ah. Okay, Aura. Kupigia saa ngapi?
Anytime niko free.
Okay, sawa.
Alafu save Aura.
Bye. Sasa Aura, Unapatikananga lini?
Ah, poa poa. Ai, mimi nakwanga free daily hata leo.
Si sahi, sahi it's too soon, bado mpaka tujuane juane.
Ai, soon wapi? Wacha hata nikam.
So, sasa tu watch movie ama tuende bedroom?
Eh. Ai, twende bedroom.
Ai, say I feel like it's too soon. Tunge watch movie.
I think bedroom iko better. Ni huku ama?
Yeah.
We, na kuna bedroom smart.
Oh, thank you. By the way, uko sure na dem?
Mimi hata stori za demo siongelele. Imagine huyo demo aliniacha akaendea ya kona do.
Okay. So sorry.
I am not a qualified physician, and I don't want to give this injection. I am not a
Biashara imekuwa baya.
Imekuwa baya kabisa. Unajua ni njaa.
Ngwale.
But hatuwezi kufa njaa.
Hatuwezi.
Bitch, but I have my money.
Sasa nikuulize. Wale ni kina nani kwa biashara yetu?
Oh my goodness.
We gotta do something.
Gotta do it.
Gotta do something. We gotta do something. Twende nalo. Yes. Kwa nini mko kwa sport yetu?
I wonder.
I go by the name Black Beauty.
Cutie.
And this is our spot.
And we are the
iconic Mariahs. Kwa nini mko kwa spot yetu? Huyu ndio chesa And we will chase you away.
na huyu ndio muzika. Baya sana.
Tokeni hapa.
Nitoke huko kuota pusia mkute mnisukume hapa.
This is our spot.
Bwana ngoni nitakupiganga ngumi mimi sichezani na wasichana huko.
Na mimi Mimi nimetoka Masako, kwanza wewe kwa Masako, mkoja hapa mnihangaishe. Nikuima na yembe yewe wewe.
We
are the Wakamba from Masako.
Haya. Potential customer. Excuse me. Kuja, daddy, come to mommy. Daddy.
Nyote unataka pop, unataka effect, unataka kani.
Umeingia live TikTok, Facebook, iko sawa? Yes, kwa wale mnanitizama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira. Ah, sorry. Nilitoka mazingira, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo hii niko hapa Koinange Street nikiangalia vile wananchi mnapata huduma gatuzi la Nairobi. Pale ni kina nani? Naona kikundi wanapiga kelele pale. Kelele ni ya nini town?
Wewe ndio nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria.
Can you be serious? Tuendelee na kazi.
Wewe, unajua mimi nani naongelesha madam? Wewe. Wewe mnajua mnaongea na nani?
Kwani wewe ni nani?
Hii ni serikali. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Ushirikina. Hata sisi tuko ushirikina. Tunafanya kazi ya kushirikisha.
Hapana, mnafanya nini Koinange Street sasa hii usiku?
Si si tuko kazi.
Maduka ishafungwa.
Tuko kazi. Neke tuko kazi.
Maduka isha.
Tuko kazi.
Officer, hao watu wekwe ndani.
Wanawake.
Beba, beba, beba mweke kwa gari. Beba, beba mweke kwa gari. Beba. We, natoroka kwenda wapi? We, shika hiyo mwanaume kwanza ndio kuna. We, weka ndani eh. Huyu acha mimi nitaleta huyu. Peleka wengine ndani mweke kwa central naleta.
Mbona mimi unanipeleka? Umbile kami wa Thiong'o. Kami wa Thiong'o unanipeleka wapi? Neke.
Wewe si umesema we, hebu zima hiyo kamera kwanza.
Kuna vile
Wewe, kwani mnachukua marafiki zangu?
Ule mwanaume ameenda wapi? Huyu kwanza ndiye anasumbua.
Excuse me.
Uko wapi hapa?
Mmebeba marafiki zangu na nimetoka tu huko Busia, nimekuja hapa Nairobi Koinange nikidhania ni street ni usanga tu vitu zangu pole pole. Ona kiatu imetokana, kila kitu yangu imetokana. Ona hata nywele nilikuwa nimeshuka wote wamepepa. Rada yenu ni gani? Excuse
So what's the plan for next week?
I think we'll go down to coast first.
Mama!
And then we
We. Mi si mama yako. Kwanza we ni rika yangu. I don't know why you're calling me mama.
Pole basi baba.
Bro, ni nini?
Nilikuwa nataka mninunulie kwa ploti. Ploti alafu kama hata ni 100 by 100 alafu mnijenge kama nyumba 4 bedroom. Nimeona tukikaa na nyinyi kwa hii nyumba mmeanza kuwa mkubwa, mmebalea. Nijitafutie kwa angalau pia.
What's wrong with this guy?
Hiyo yani hiyo 4 bedroom, nataka room moja niweke bibi mdogo. Alafu hii room nyingine niweke bibi mkubwa kidogo. Alafu room ya tatu ya watoto kuchezea chezea. Alafu hiyo ingine sasa ya ile ni yenye saa nyinyi mkikuja kunitembelea at least mnakaa hapo. It's a good deal. Mom, ongelesha kwa baba kwa savings zake hii mwaka. Asiniache nje, aninunulie plot anijenge.
Bro, bro, bro.
Yes, baba.
Stop this dad thing.
He's not your dad.
Okay, sorry, sorry mom. But sikieni sasa, hii lazima itawashukisha hasira. Ningelipenda kutuma rambirambi zangu kwa nyinyi na kutuma shukrani ya kwamba mmenisaidia sana, mmeniadopt. Unajua si rahisi vijana wengi wanatamani kwa
Bro, Hatuja kuadopt. Okay? Tumekuhost.
Yes, kuni keep hostage, kuni host hold hostage hapa mahali. Nimeshukuru sana. Lakini upande wa kula pia hata nyinyi mmeona. Mi sisumbwingi kula, bora nimekunywa chai vikombe 7 asubuhi vile nimekuwa nakunywa. And I played the whole day nacheza tu sikujiko kuwasumbua tena.
Babe.
Ama nimewasumbua mom and dad.
Babe.
Oh my goodness.
Let's do this. Let's just enter the house kidogo.
Hi.
Baba, ona baba. Baba ona, rudi uone. Akienda niacha hapa peke yangu atakuwa anataka aje and I want to be babysitted.
Wikale mulyango munya wengene munju nanule khuyabira. Wikale mulyango mulya wengene mungo nanuli kendanga.
Sasa Uko fine?
Ah, poa sana. Niko fiti, uko aje?
Niko fine.
Hey, wewe ni mrembo bwana.
Asante.
Hey.
Nilikuwa nimekuja kuona beshte yangu.
Okay.
Na ni kama nimepotea.
Okay.
Unaweza nisaidia na simu ni call?
Eh, naweza kunyimaje simu? Msichana mrembo kama wewe naweza kunyima simu kweli? Hebu jiangalia alafu niambie kama nikikunyima simu hiyo si ni makosa nafanya. Hebu kwanza nipatie ka 360. Wewe. Yeah, this is 2026. Unasaidia mtu mahali unaweza, si ndio? Eh, sasa simu ndio hii. Eh, weka namba yake hapa. Otherwise unaitwa nani?
Naitwa Cindy.
Cindy. Wewe ni mrembo.
Asante.
Hey, na umebarikiwa mpaka na nauka.
Asante.
Eh, yes. Inaingia.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hii 2026 ni kama imenichukua na baraka hii.
Ile smoke ibo.
Hii si ni mali.
What are you saying?
Hmm?
Jesus!
Hey!
Jesus.
Huyu ameenda wapi?
Hii imeenda.
Huyu sasa kumbe ni mwizi. Ameenda wapi sasa huyu? Hey, Mungu wangu. Hey. Na 2025 sikusoma kitu haki Mungu wangu mimi sisikiangi. Wah, simu yangu imeenda hivyo. Hey. Hii 2026 sasa nataka kwenda kuwa mchoyo, roho chafu. Sasa hata sijibu salamu.
Happy New Year.
Happy New Year wewe, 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 wewe. Wewe. Happy New Year.
A few moments later.
Nenzinamu mama bulamu bwa kiseera ate omuziki zulisa.
Kati ng'onyumye.
Eyo, habari yako?
I don't know what it means.
Aren't you from Kenya?
I'm from Kenya.
Habari yako?
Nzuri.
Habari yako?
Nzuri.
So you didn't know what it means the first time I asked you?
Yeah, yes.
It's like you're telling them, how are you? And they're telling you good.
Habari yako? Habari yako?
Hey, chat, everybody's talking about mood. Hey, what's mood? What is mood? Hey, tell me, bro. What is mood, bro? Hey, no, he good, he good. No, he good, he good.
The mood in the atmosphere.
No,
Kolo Blues, wacha ni the mood in the atmosphere.
Is mood in the atmosphere?
Yes, mood is out of atmosphere. I'm your big fan. Speed.
I wanted to ask you something.
Just a minute.
Ah, so how is our business going? Did the new stock arrive? Any update on the inventory? Isn't it? Stop touching this, is for customers.
Why is Aunt August telling you to sleep tight? Huh? Why is Aunt August telling you to sleep tight? Huh? Why is Aunt August telling you to sleep tight?
Ebu?
Hey, there's no selling here until you tell me who is Aunt August.
Customers will hear.
I don't care. Who is Aunt August? Babe, so you can go for dinner tonight?
Sam, a little bit broke, so you can do it next week.
Okay.
Okay. So what have you sold today? Babe, why is the shop closed now?
You're not giving me attention.
Babe, you know we are losing customer.
I don't care. You're not giving me attention.
My friend, I can feel your pain. Use Odoo to manage your business. Odoo is a platform that you can use to manage your business from accounting, finance, and even HR services. And the first app is free for life. With Odoo, you'll have a good business and a good relationship.
God have mercy upon us.
Hello. Excuse. Ah, wacha niache seto. Kisha seto utamkuta.
3 days later.
Hi.
Hey, today looks promising.
God have mercy upon us.
Ah, but huyu ni fundi. Huyu ni fundi.
No, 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 madam, please. Hold here at the bottom, all the way at the end. Good. Now go low, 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 and nice. Push, push, push. Let's go. Push, push, push. Make sure you're going deeper, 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 deeper. Push. Harder, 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 harder. Let's go. Push, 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 push. Oh, hey, honey. Push. Come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Good, good job, good job, good job. Keep going, keep going, keep going. Nice, nice work. 1 minute, 1 minute. Spread, spread, spread. Punch, punch, punch. Close fist, close fist. Make sure you're closing your fists like this. And then tupa, tupa, tupa. Like that. Good. It's easy. Think of this as your ex-boyfriend. Beating him up. You're beating him up. Yeah? Huyu jamaa alikuacha. Piga him. Good job. There you go. Hey, your punch is getting harder. Good. Come on, come on, come on, come on. Keep pushing, keep pushing. Three, up, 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 up. Up, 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 up. Come on. 1, 2, 3, 4. Are you okay?
Yeah, I'm okay, honey, but honey, no.
1, 2, 3, Yes, I'm busy now.
I paid for the day.
I'm busy.
Busy. Oh, it's work. Yeah.
Great work, ladies. It was a great workout.
Yeah.
You enjoyed yourselves?
Yes.
Yeah, okay.
Yeah, it was very nice.
I'm gonna see you girls next week. Yeah?
Yeah.
Okay. Make sure you send them Pesa, please.
Yeah.
Yes.
Today has been a very
I'm seeing, eh? Hey.
Oh my God.
Hey. It's okay. Okay, bye. Okay.
I'll send you the money.
Sure. Babe. Uko ready to share?
Niko ready. Niko sawa, hata usiulize kama niko sawa. I'm very okay. See, I married a gym person.
Yes.
Lazima nikupe na consequences.
Kuna benefits pia.
Kwani how bad is it for you to sleep kwa ukuta ama kwa floor ama kwa choo ama kwa bafu?
Hey.
Eh, si nilikuoa. And you trust the person who is cooking your food. Endelea kushikana, si wewe ni mtu wa gym. Let's go home.
We?
I'm driving today. Let's go. Twende. Kazi ya gym ni kazi ya gym.
I'm sorry, babe.
Just because you have chest broadening, eh? And you look good, so the girls will dandia you because unafanya kazi. Ni rent tunatafuta.
Unaenda na kilo. Hey.
I'm not saying much.
Kujeni tu msiogope, wazazi wangu wakuingi wabaya. Mom, bab, daddy.
Wow, nameless and wow.
Oh my God.
Anatudanganya.
I actually thought he's lying.
So, baba, meet my guru laini, vipenzi wa roho yangu wa vidoshodosho.
Yeah.
These are my, hawa ni wazazi wangu. Huyu anaitwa Pauline Khasiala, huyu anaitwa Ashelina Simiyu. These are my girlfriends. I love them. Ni wapenzi.
So tunawapenda.
Yeah.
Siwaogopa na kongo wazuri, hata utaona mama anaamka anaenda anawaletea juice. Mama, twende walete.
Which juice are you talking about?
Kama walimaliza hata my siblings finished. My three sisters finished the juice.
What are you talking? Like, okay. Yani?
Yes mama, wacha mama ongee, wacha mama ongee. Wacha mama ongee. Mama.
Unaleta wasichana kwangu.
Ndio unaona
Tunakuhost alafu unaleta wasichana kwangu. Uko serious?
Niko serious kwa sababu unajua hata you know it's not good for a man to stay alone. Hata Biblia inasema mwanamume atatoka kwao.
So you bring your girlfriends to our home. Monski, babe, this is your problem. You're the one who invited him to come here. Now see. Now see.
It was just hosting.
Ah.
Yani, I'm just hosting you. Unaanza story mob mpaka unaleta madem two girls here.
Sasa nilikuwa nataka mmoja atakuwa analala kwa bedroom ya.
No, let's do this, eh. Si uko ubaya. Juu sasa unachoma. Sawa? Fanyeni hivi. You and your girls, you and your two beautiful girls, tokeni.
Lakini sisi tunawapenda.
Basi wacha waende. Basi wacha waende nibaki.
I appreciate, but go with your man there, please.
Wacha waende.
Wacha sisi tubakie aende.
No. Just go together.
Wacha sisi tubakie.
Wait, kijana.
Hey.
Girls. No. Go with your girls.
Wacha waende mimi nibaki kwetu.
No. Just go with your girls. Thank you, thank you.
Wataniona aje?
No.
Wataniona aje?
No. Just go.
Wataniona aje?
Fanya hivi, pita hapa, alafu ende hivyo na hapo and take care of the beautiful girls.
Mmeniharibia maisha. Mmeniharibia maisha. Mmeniharibia maisha. Daddy, can I come later in the year? 20
Just go, just go.
Just go.
Just Just go.
Just go.
Just
Oh my God.
Just go.
Wikale mulyango munywa wengene munju nanule khuyabila. Wikale mulyango.
So maisha ya Nairobi unaiona aje?
Maisha ya Nairobi ni mzuri bana, mnakula tu mkate na siagi. Sijui utakujako Lukokolini uone vile watu wanakula mabuoni huko.
Ah, nilikuwa nimeamua kukuja hii Disemba, lakini nikaona Disemba ni mbali sana. So nataka nikuje mwezi wa 12.
Hapo sijaelewa.
Ah, hiyo hauwezi elewa.
Sawa tu.
Babe, kwa nini sabuni iko na shimo na manywele?
Yes.
Iko na shimo. Na ni shimo kubwa. Hiyo ni tabia gani?
Na kama ni mti, ni kama ni mti imeingia ndani ama kuni.
Imetoka wapi?
Kwani imeosha kichwa gani?
Hebu nione.
Ras, si ni wewe ulikuwa bafu mara ya mwisho?
Wewe, tumekuwa
No, unajua kwa hii. Hii ni nini?
Babe, huyu ni nani uleta kwa hii nyumba?
Hii ni nini unafanya?
Huyu ni nani uleta kwa hii nyumba, babe?
Unajua nimepatana naye nikasema acha nimhost kidogo. Ni nini?
Nimemiss Ruti.
Sasa Ruti inaingiliana wapi na sabuni?
Hebu endelea kuexplain haraka haraka.
Explain, explain.
Sawa, kila siku ruti lazima tujamiane. Sasa kwa sababu hayuko mchumba wangu.
Yaani
Babe,
wengine wakijikaza kisabuni wewe unakaza sabuni. Eh?
Na unanipatia.
What is this? No, mimi sishiki. Nataka uniambie ni tabia gani hizi?
Si tunapiga kelele.
Na unaweka kwa mfuko.
Majirani watagundua.
Are you even serious? Sasa ni Yaani wengine wanataka kutoboa maisha, wewe unatoboa sabuni.
With life.
Surely.
Shemeji.
Usiniite shemeji na hata sikujui wewe.
Simuongeleshe.
Ona. Wachana na yeye, acha niongee na yeye. Wewe rudi tu huko.
Rudi tuongee.
Rudi tu.
Rudi huko tuongee.
Mambo zingine haufanyi kama mwanaume.
Nafanya kama mwana.
Jikaze utoboe maisha, si kutoboa sabuni.
Ama nijikaze kama mwana sesere.
Sawa. Eh. Sasa ukianza kufanya mambo kama hizi usirudie kitu kama hiyo tena kwa hii nyumba. Juu sasa tutakosana, irudisha kwa mfuko. Rudisha kwa mfuko.
Wikale mulyango nywa wengene munju nanule kuyabira.
Hey, Chad, I'm gonna try some blood here, man. This is real blood? This is blood? Am I gonna get an accent?
No, it's just
Okay. Damn, bro.
Welcome to the community.
You're the elder?
Yeah.
Damn, bro. Damn, bro. Yeah. Yeah. Damn, bro. Kenya's gone crazy. Damn, bro.
This is your wife.
My wife?
You to her.
She's perfect like Ronaldo. Damn, bro. Woo, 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 woo. Can I get a 360, man? Damn, bro. Damn, bro. Motherland Africa. Kenya.
Ah, yeza. Hai, mambo.
Eh, ni aje mzee?
Uko fresh?
Eh, niko fiti kabisa.
Mimi niko fiti man.
Hii, unaenda wapi hivi uko umepiga luku design?
Ah, mimi naenda church manze.
Church?
Eh.
Unaenda kwa church lini?
I see nimesema new year resolution. New year new me. Ni mambo kudedicate maisha yangu kwa God manze.
Eh, eh.
Si ndio hata unastahili tuende church manze at least.
Eh, nao.
Ukianza mwaka na God inakuwa poa.
Unajua nao last year tulianza na sherehe mzee.
Eh, si ndio?
Eh, lakini tufanya mbaya.
Mbaya sana.
So unasema tu church itaweza sana.
Kabisa.
Tukiingia mwaka.
Si ndio hata si mbali ni hapa tu Flaming Fire Church.
Oh, hiyo hapa juu pale kwa kona pale.
Si ndio?
Ah, unasema church fiti?
Kabisa.
Haleluya. Haleluya. Mwaka huu unaenda kubarikiwa. Amen. Huu ni mwaka wa mafanikio. Amen. Huu ni mwaka wa kujumuika. Amen. Haleluya. Yesu alisulubiwa msalabani na Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Mimi
Lemon parankui.
Kanisa. Haleluya. Ni aibu sana, ni aibu sana eh? Wakati msalabani Yesu analia, mfukoni simu yako inalia. Si tulikataa mambo ya simu kulia kanisani? Na tukasema ukiingia kanisani simu inawekwa silent, si ndio? Si tulikataa simu lia kanisani? Eh, kama unajua simu italia usikuje nayo hapa. Hata sisi tuko na simu. Eh, yangu ndio hii hapa na iko silent. Mbona yako ile kanisani? Kwani wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Haleluya. Kanisa imefika ni wakati mwingine mwafaka tuingie kwenye wakati wa kutoa sadaka, na maneno matakatifu yanasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Domerentio kinasema ya kwamba kutoa ni moyo na utegano ni udhaifu. Tutatumia kikapu. Asha, ngoja kidogo. Wakati niko hapa na hubiri, wewe unalala. Preaching, sleeping. Kanisa, si tulikataa mambo ya kulala kanisani? Ndio pastor. Tulikataa? Ndio pastor. Unajua kuna mapepo mengine aina ya devil yenye kudeal nayo haitaki neno, inataka kuget physical. Sasa wacha to get physical tujue nani ndio nani. Na hubiri na unalala.
Run.
Tuende. Getagwo komerera niĩ kũnyona takũgweta ngoma kanitha cheki.
God have mercy upon us.